Kwanza nianze kwa kushukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuipatia wilaya ya Kigamboni magari mawili, ambulance moja kwa ajili ya hospitali ya wilaya, lakini na pili gari kwa ajili ya matumizi ya usimamizi wa huduma za afya katika wilaya yetu ya Kigamboni. Tunashukuru sana serikali kwa uamuzi huo wa kuyapatia magari haya mawili. Atakwenda kusaidia sana katika hali ya utoaji wa huduma katika wilaya yetu ya Kigamboni, hususan katika kuboresha huduma za wagonjwa wa dharura, lakini vile vile kusimamia huduma za afya katika wilaya yetu hii ya Kigamboni. Rai yangu mimi kwa watumishi wetu ambao wanahudumu katika sekta ya afya katika wilaya yetu ya Kigamboni ni kuyapokea, kuyatunza magari haya na kuyatumia magari haya kwa malengo ambayo yaliyokusudia. Tutarajii sasa hivi kuona kwamba magari haya yatakwenda kutumika nje ya utaratibu ambao umepangwa na matumizi yale ambayo yamepangwa katika sekta ya afya. Hatutarajii kuona sasa hivi kuona kwamba tunakuwa na ucheleweshaji wa wagonjwa ambao wanahitaji kupata rufaa kwenda hospitali ya Temeke au kwenda Mloganzila au kwenda Muhimbili. Lakini tunatarajia kuona vile vile kwamba huduma za afya katika wilaya ya Kigamboni zinaboreshwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sasa changamoto ambayo ilikuwa inatukabili ya upatikanaji wa usafiri kwa ajili ya malengo ya kwenda kukagua huduma za afya, sasa hivi gari ipo na ni gari mpya. Tunatarajia kwamba tusiwe na kelele kuhusiana na huduma za afya katika wilaya ya Kigamboni. Lakini niseme tu kwamba hali ya utoaji wa huduma katika wilaya yetu ya Kigamboni ni nzuri, ni wilaya ambayo inakuwa kwa kasi na huduma za afya kwa kweli ni za kuridhisha. Tunaendelea kufanya uboreshaji wa kuhakikisha kwamba huduma nyingine za msingi zinapatikana Kigamboni na kuhakikisha kwamba hali ya upatikanaji wa dawa na huduma nyingine za msingi zinapatikana katika wilaya yetu ya Kigamboni. Na mimi kama mbunge tutaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba huduma zinaboreshwa ili ziendane na matarajio ya Mheshimiwa Rais na ni matarajio ya nchi na matarajio ya kidunia ya kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata afya iliyokuwa bora na katika kiwango ambacho kinahitajika.
Naitwa Dr. Lucas David Ngamtwa, ni mganga mkuu wa manispaa ya Kigamboni. Leo tarehe 30 tumekuja kupokea magari mawili, gari kwa ajili ya wagonjwa wa dharura ambulance, lakini pia na gari kwa ajili ya usimamizi kwa utoaji wa huduma za afya. Tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza katika utoaji wa huduma za afya na kuimarishaji wa afya ya msingi katika halmashauri zetu. Lakini pia tunapenda kutambua juhudi zilizofanywa na Mheshimiwa mbunge katika kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inapata haya magari. Sisi kama watoa huduma kwa kushirikiana na wenzangu tunaahidi kwenda kutekeleza ambayo ametuelekeza, lakini kutekeleza kwa juhudi kuhakikisha kwamba changamoto ambazo tunazo zilikuwa zikitukabili za usafiri sasa zimetatuliwa. Kwa hiyo sisi ni wakwenda kufanya kazi kuhakikisha tunaenda kuwahudumia wananchi. Asante sana.
Dr. Mohamed Mnyau ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Kwanza tu niseme leo katika siku ambayo na furaha ni leo. Leo nimefurahi sana kwa sababu ni kilio cha muda mrefu. Sasa hii ni miaka 3 tunahangaika, hatukuwa na ambulance kama hospitali ya wilaya. Tulikuwa tunaazima tu ambulance kutoka vituo cha afya Mwasonga pamoja na hospitali ya Vijibweni na Kigamboni Center, lakini magari yenyewe yalikuwa ni makuu makuu sana. Kwa kweli sasa hivi itatusaidia sana kuokoa maisha ya kina mama pamoja na vitoto vichanga, kwa sababu sisemi tu itatumika kwa sababu ya kutumika tu kwa hospitali ya wilaya, bali itatumika katika hospitali zote. Hiyo hospitali ya wilaya ndio kama wagonjwa wetu wao wanaletwa pale, kwa hiyo itaenda kuwachukua sehemu zote kuwaleta pale kwa wakati ili kuweza kurahisisha. Niseme tu neno la shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli tunamshukuru sana sana sana. Pili niseme nashukuru tena serikali anaiongoza, lakini nisahau sema shukrani zangu za dhati kwa mbunge, alikuwa tunamsumbua sana kila siku kwamba atusaidie swala la ambulance. Limekuwa ni kilio cha muda mrefu, leo ametimiza ahadi yake, kwa hiyo tunamshukuru sana. Mungu ambariki na aendelee kutusaidia kwa siku zijazo kwa mahitaji mengineyo. Vile vile tu nisahau kumsahau viongozi wetu, mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni pamoja na mstahiki meya, lakini niende tena zaidi nimshukuru mganga mkuu wa manispaa ya Kigamboni. Tunashukuru sana kwa effort za kufuatilia mpaka leo tumekabidhiwa ambulance hii. Tunaahidi kwenda kuitunza na ifanye kazi kama ilivyotarajiwa. Nashukuru sana.